Hafla ya maadhimisho ya miaka 20 tangu kibuniwe kwake, tofauti zimezidi kushuhudiwa kati ya wanachama wa chama hicho kufuatia kutangazwa na gavana wa kaunti hiyo Dr. Paul Otuoma kuwa hafla hiyo itaandaliwa katika eneo la Funyula, kinyume na matarajio kuwa ingefanyika mjini Busia. Kulingana na baadhi ya wanachama hao walioandaa mkutano katika makao makuu ya chama hicho mjini Busia, walipinga vikali hatua ya Otuoma kuhamisha sherehe hiyo inayotarajiwa kuhudhuriwa na kinara wa chama cha Raila Odinga kutoka mjini Busia hadi kijiji cha Bukiri, na kutaja hatua hiyo kuwa itawanyima wengi fursa ya kuhudhuria mkutano huo.
Chama cha ODM kitakuwa kinasherekea miaka 20 tangu kizinduliwe. So kwa hiyo miaka 20 iliamuliwa kwamba Busia ndio watakuwa wenyeji wa hiyo sherehe. So tumekubaliana kwamba hii sherehe itafanyika kule Funyula pale Bukiri Market siku ya Ijumaa ambaye ndio Friday tarehe 28 vile ilikuwa imepangwa, na tutatarajia wageni kutoka hizo counties zote tano.
If there is any function in Bukiri, that's Kalongolongo, not an ODM event or ODM function. Busia County, just as any party, any part of Kenya, has an official leadership led by Geoffrey Odanga. We will not follow any instructions from any quarter, if not from a legitimate leadership of the party. Therefore, we render any information coming from Otuoma as null and
Hii chama hatutakubali watu wachache kunadi chama na kuanza kuiuza. Cha pili, nasema kwamba event ya tarehe 28, ningependa kumwomba Baba Raila Amolo Odinga, kwa ile upendo ambao tuko nayo, tutakuwa Busia Stadium tukikusubiri uje utuzungumzie.
Viongozi wa kidini wameshauriwa na wanasiasa kutotumia matamshi ya uchochezi na kutotofautiana hadharani, wakisema kuwa yanawachochea wananchi. Wamesema kuwa hali hii imefanya joto la kisiasa kuongezeka kabla ya